There's a question I need to ask you guys, and I'm going to ask it in a very easy way. Do you guys believe in prayers? Do you guys believe that prayers can help you? Do you guys believe that when you pray and depend on God and the only God, that it can help you in your life and it can save you in your life? Do you believe that? Nataka kuonyesha video hapa ambapo kuna baadhi ya Wakenya ama kuna baadhi ya wafanyaji kazi ambao wanafanya kazi Qatar ambapo walinusurika ajali ambayo ilikuwa ni mbovu na hakuna hata mtu mmoja kwenye ile gari ambaye alitoa chembe hata cha damu, hata tone la damu. Hebu angalia ino gari vile ambavyo ilimiminishwa. Hebu angalia hii gari ile impact ambayo ilipatana nayo pale mbele. Gari mpaka ikafinyika pale mbele. Lakini get to understand ya kwamba kulikuwa kuna dereva na kulikuwa bado vile vile hapa kuna mtu ambaye ni msafiri ambaye ni security, anafanya kazi ya security ndani ya Qatar. I'm not ready to mention the name of the company as well. Na hapo nyuma pia ambapo gari vioo vilipokutika baada ya kwamba imepata impact kule mbele, kulikuwa kuna mtu ambaye ameketi pia vile vile mfanyaji kazi. Lakini mind you, hakuna hata mtu mmoja ambaye chembe cha damu, tone la damu liliweza kutoka. Kupoteza maisha, hakuna hata mtu mmoja ambaye alipoteza maisha. Mimi niliona hino ajali na nikaona hii gari, nikaichukua video na nikasema enyewe Mwenyezi Mungu yuachukua yule mtu ambaye siku zake zimefika. Na siku zote tunasema kwamba mtu yote anaweza kukuroga, any person anaweza kukutakia mabaya, lakini kama Mwenyezi Mungu hajakubali yale mabaya kufikie, basi hata akataka mabaya gani hayatawahi kufikia. Na siku zote hakuna binadamu ambaye anaweza kukutakia baya wewe likufikie kabla Mwenyezi Mungu ama pasi Mwenyezi Mungu kupenda. Na sometimes Mwenyezi Mungu anataka ile baya likufikie wewe ili akuangalie utachukua hatua gani. Je, utaendelea kumtegemea Mwenyezi Mungu wewe kumuomba ili akupe nusura ama akuwezeshe kukuponya yale maradhi ambayo ulikuwa nayo? Ama je, familia yako baada ya kwamba wewe ushapoteza maisha, familia yako inajaribiwa na Mwenyezi Mungu, je, watakuwa na subra? Je, watashukuru Mwenyezi Mungu kwa kile kitu ambacho kimetokea, ama watamkashifu na kukufuru jina la Mwenyezi Mungu? So kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea kwenye hii dunia. That's why we are being advised vividly ya kwamba kila jambo tuseme alhamdulillah. Yani whatever is going to happen, each and everything that comes across, lazima tushukuru Mungu. Liwe zuri liwe baya, tushukuru Mungu, kwa sababu siku zote tunasema kwamba hakuna kitu chochote kile ambacho kinaweza fanywa na binadamu juu yetu sisi binadamu pasi Mwenyezi Mungu kupitisha. Nataka muangalie gari. Walai gari nimeangalia hivi and I went to those guys ambao walikuwa kwenye hilo gari. I thought these guys maybe they are going to stay in hospital for 1 to 2 days. But hawa jamaa walifanya kulazimishwa na kampuni yao waende hospitali kwa check up, because wenyewe they are very okay and in fact they are able to change the bus and continue go to work. Walikuwa wanageuza gari wapewe gari nyingine ili waendelee waende zao kazini. Hata hawafiki, yani hata ile dereva peke yake ndo alikuwa na ile tension ya kusema hapa nilikuwa nakata. Airbags zimetoka zote. Zote airbags mbili huku na huku zimetoka. And this going to remind me of a certain accident ambayo ilifanyika back in 2020 ndani ya Qatar, ambapo kuna certain company with the same kind of bus ambapo watu takriban 6 wa Kenya walikuwa watatu, wa Uganda walikuwa wawili na mmoja alikuwa kijana kutoka nchi ya India kule ama Nepal kama sikosei, ambapo waliweza kukufa immediately kwenye ajali ya barabara ambapo walikuwa wanaenda zao kazini mida kama ya jioni saa 11 hivi. Na nitakuelezea tu hichi kisa ambacho kiliweza kuwatokea hawa, na bado vile vile pia nikuelezee kisa cha mmojawapo ambaye alikuwa akituelezea stori zake kabla umauti umfike huno hii ajali. Mwanzo tuanze kuongelea kuhusu dereva. Dereva nikwambie pia alikuwa anajulikana kwamba ni dereva ambaye anatumia bugwizi na ni dereva ambaye anafanya nini? Anashikisha. That is first. Second, ile siku before the accident occurs, dereva alikuwa ametoka ku-escort, yani kupeleka airport ule usiku wake, alikuwa amepeleka airport rafiki yake ambaye walikuwa wamelewa wote pamoja na anasafiri kwenda zake India, akampeleka airport ili akaabiri ndege kwenda zake. Dereva aliporudi nyumbani, instead alale, hakulala.
Akaendelea kunywa pombe na mahangover still during the day, akachukua wafanyaji kazi wengine kuwapeleka kazini, akaja akalala for almost 3 hours peke yake. Kazi ilipofika jioni, akachukua gari na kupeleka watu wengine barabarani ili kuwasafirisha kwenda zao kazini. Lakini alipokwenda kazini kwenye ile njia ambayo ilikuwa ni njia panda hivi, ni njia ambayo ni panda, those people ambao wako Qatar ama those people ambao wanatumia always keep, wale ambao wana keep right always, I'm sorry, wale ambao wana keep right always, yeah, I think they can understand me. So whatever happened, huyu jamaa alipokuwa yataka kutoa gari kutoka kwenye ile barabara ndogo ili aje kwenye barabara kubwa, hakujua ya kwamba kuna gari pale mbele yake. Ye alikuwa amezingatia kuangalia ni gari gani ambayo inakuja nyuma yake, na kwa sababu alikuwa amefinya acceleration tayari gari inachomoa 80, 100, gari inachonga, akapata na gari ambayo tunaita breakdown. Breakdown ni zile gari ambazo sana sana huwa zinabeba gari zingine ambazo sometimes zimepata hitilafu fulani barabarani ambazo zina transport zile gari kutoka sehemu moja mpaka nyingine. Sasa zile breakdown huku nyuma zinakuwa kama sharpness fulani, kama kijembe vile, in a way that ukienda na sharpness ama ukienda na compact kubwa inakukata ama inaingia ile gari. So ile gari ilikuwa inaenda tu polepole, na mind you that hizi gari zote mbili, ile ilipata ajali pamoja na ile gari ya breakdown, ilikuwa ni gari za kampuni hii moja peke yake. So hii gari ya bus ambayo ilikuwa imebeba abiria ambao wote walikuwa wameketi upande wa dereva, huku some of them, wakati kulikuwa kuna kama abiria, kuna vijana kama watatu, the other side kwa kuna vijana kama saba. Kati ya hawa saba pamoja na dereva wanane, mmoja pekee yake ndo aliponea, ambaye alikuwa yuko nyuma kule pia kutoka Mombasa. Huyu jamaa pekee yake ndo aliponea, lakini hawa wengine kwenye hino mlolongo ambao dereva amefuatilia wote walikatwa kama kuku. Yani ile gari ilijiingiza kwenye hicho kijembe ama ilijiingiza kwenye ile breakdown na ikawakata kama kuku wote kwa pamoja, wote nane, kuanzia dereva yule ambaye yuko nyuma ya dereva, huyo mwenzake hapo, huyo mwenzake na huyo mwenzake, mpaka gari ikafika wakati mahali imetulia, ile impact ameweka brake imetulia hivi, yule mtu wa mwisho ambaye ile kijana wa Mombasa ambaye ilikuwa imfikie naye pia ndo akabahatika naye mwenyewe yeye mwenyewe mpaka sasa akiulizwa. I really wanted this guy to come on show so that he can explain for us whatever has happened, lakini sidhani kama kampuni yake itamruhusu. I don't think so, but we'll try as much as possible inshallah, tukipatana naye Kenya tumuulize maswali on whatever happened ili atuelezee, because I remember by the time mimi nilikwenda kumtembelea aliniambia kwamba alikuwa amelala usingizi na hakujua kitu gani kinaendelea. Ye kitu ambacho alisikia, aliona, aliamka akaona tu madamu yameenea kama bahari kwenye ile gari. Nasema aliona tu madamu hivi, hakujua kitu gani kiliendelea. Ulipomuuliza uliona labda vile vichwa ambavyo vilianguka, anasema mimi sikumbuki chochote, niliona tu madamu. Next thing nilijipata nimeingizwa kwenye ambulance, nilijipata kwenye Hamadi Hospital, natibiwa na sijui natibiwa nini. Nilipotoka ndo nikaja nikajipata mkono wangu hapa una kama crack na umeshonwa hapa. So ile jamaa alikatika tu na glass hapa hivi na akashonwa vizuri, akafungwa bandage, akakaa nyumbani for 2 months nadhani, na akaendelea na kazi. Mwisho wa siku akarejeshwa zake nyumbani kwa vacation. After 3 months akarudi as we are talking sahi, jamaa anaendelea na kazi yake vizuri tu. Lakini sasa kile kitu ambacho kilimtokea, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. So nimekwambia ama nimekuahidi ya kwamba nitakuelezea story ya mmoja hawa ambaye alipata ajali ambaye ni Mkenya, ambapo na I need to tell you that this Kenyan guy, ndio tunaambiwa Mwenyezi Mungu ana panga yake, wakati sisi binadamu pia tuna panga yetu. Huyu jamaa ambaye ni Mkenya alikuwa akipenda sana kuelezea wenzake zile story ambazo ama zile plans zake ambazo ako nazo in future. Yaani yeye story zake akipatana na wenzake ama marika ambao ni marika wenzake, age mate wenzake, anawaelezea ile plan ambayo yeye ameiweka. Na ujue ni mtu mzima, ni mtu ambaye umri umevuta, na hivyo basi kwa sababu ako na watoto wake watatu ambao wako university Kenya, alikuwa akiambia wenzake ya kwamba mimi umri umevuta, lakini najibidisha kuendelea kufanya kazi hapa hapa Qatar kwa sababu ya kwamba watoto wangu wako university, nataka wamalize ndo nirudi zangu nyumbani. Lakini after 2 months hii nitaweza kurudi zangu nyumbani, niende nikapumzike kwa miezi miwili ili nisubirie mtoto wangu agraduate. Mtoto wangu akisha graduate sasa nirudi zangu kule nije nifanye kazi kwa mwaka mmoja ili nijipatie kibiashara ambacho nitaenda zangu nyumbani. Sasa niachane na stori za kusafiri, niketi na mke wangu tukule maisha, because watoto wetu watakuwa tumewafundisha na sina tena stori za kuendelesha kufundisha. Hivyo basi sitakuwa na sababu ya kuendelea kung'ang'ana na Mwarabu Uarabuni. Na kikweli that was the plan of this guy, na hiyo ndio plan ambayo alikuwa akielezea kila mtu ambaye ako karibu na yeye. Lakini mwisho Wa siku hata tiketi yake ishatoka, ni day tu, ni siku ambayo inafaa ifike ili aweze kusafiri. Maskini ile siku haikuweza kufika na tiketi yake ikageuzwa kupeleka sanduku instead kupeleka yeye mwenyewe mhusika arudi nyumbani kwa mapumziko. Ni huzuni sana and this story is something that has happened ama it had already happened for a long time, but I just wanted to put it back ili watu waweze kusoma vile vitu ambavyo watu wanapitia huku, na kila siku ndo mimi nasema ya kwamba maombi yanasaidia, na siku zote kama Mwenyezi Mungu amekuajalia wewe ama amekuandikia kwamba wewe utaaga huu dunia ama utatoka kwenye huu uchi wa dunia kupitia ajali, basi hata utumie gari ngapi ama hata utumie gari gani ama hata upeleke gari polepole vipi, wewe jua tu utatoka kwenye hino dunia kwa kupitia njia ya ajali. That's what I can say. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video. Till next time, guys. Thanks for watching.